Sio mpango wa Mungu uzaliwe maskini na ufe maskini. Kuzaliwa maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Na hata siku moja huwezi ukasimama ukalaumu mtu yoyote au kitu chochote kwa kufeli kwako. Andika hiyo. Kuna watu ambao ni mabingwa kulaumu serikali. Mafuta yamepanda, mafuta yamepanda jamani, serikali, huyu nani atoke tu, aje mwingine. Yaani wewe ni kulaumu tu serikali. Hakuna mfumo wowote unaodetermine mafanikio yako. Sisi Biblia ndo almanaki yetu, ndo inayotuongoza. Akisema nimekubariki na hakuna atakaye kulani, amekubariki na utafanikiwa. Lakini unafanya nini ili hiyo baraka itimie? Unafanya nini ili hiyo baraka itimie? Kwa hiyo ni kiu ya Mungu na shauku ya Mungu kuona umefanyaje? Umefanikiwa. Sasa tunasema je, ni jinsi gani tunaweza kuweka vipaumbele ili kuimarisha uchumi wetu? Ndio tunaingia sasa kwenye kipengele hiki. Tunaona kwamba uchumi wako au msingi wa mafanikio yako haujabebwa na kile unachofanya, bali umebebwa na vile wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Yaani nafikiri hatujaielewa hii sentence, ngoja niielezee vizuri. Uchumi wa, yani mafanikio yako wewe hayajabebwa na kile unachokifanya, yamebebwa na wewe ulivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unafunga na kuomba sana, kuvunja laana za familia, kuvunja kila kitu, lakini wewe unawaza nini na unaona nini? Yaani akili zako na fikra zako zinawaza nini na zinaona nini? Nimesema tunaangamia kwa kukosa maarifa, sio hata kwa kulogwa, sio kwa, yani tunaangamia kwa kukosa nini? Kukosa maarifa. Kwa hiyo wewe kuna vitu ambavyo hauvi, yani kuna mtu ambaye unatakiwa kuwa ili uweze kuishi katika kiwango fulani. Mfano mzuri, kwa nini tunatoa mitihani ya la kwanza kwenda la pili? Kwamba tunachokiangalia hapa ni kwamba huyu mtoto anatakiwa kuingia la pili, lakini ana uwezo wa kweli wa kukaa la pili. Kwa hiyo tunampa mtihani wa la kwanza, akifeli tunafanyaje? Tunaona tumsaidieje. Kuna wengine nimeona wanapewa mtihani la kwanza anafeli, wanasema huyu arudishwe awali kabisa, hawezi. Au huyu abaki hapa hapa, akifaulu anaenda hatua nyingine. Sasa na maisha yako hivyo hivyo. Si unatuona tulivyokaa hapa wote? Sasa wote tunaweza tukawa tunasema tuna Tanzania tuna shida, mimi sijui nataka nifanyeje, mimi sijui nataka nifanyeje, lakini nikawaambia hapa kila mtu na hela hapa nataka kuwapa. Aya, niandikie unataka kufanya nini? Utaandika nini? Una kitu cha kuandika? Yaani sawa, umeshasema kwamba shida ipo, nataka kufanikiwa, nataka kutoka hapa nilipo. Nikakwambia mimi nipo tayari kukusaidia. Aya, niandikie unachokitaka. Upo tayari kuandika unachokitaka? Unajua unachokitaka? Au unajua kwamba ni nini ambacho nakihitaji sasa hivi kuweza kupiga hatua? Au nikakwambia okay, umesema una shida, una matatizo, kadi yangu hii hapa, sikwambii ina shilingi ngapi, katoe hela ya kutatua matatizo yako yote. Utatoa shilingi ngapi?
Mpaka ujue hela iliyopo.
Mimi nimekwambia ina hela nyingi.
Lakini nataka upate.
Yaani wewe toa hela ya kutatua matatizo yako yote. Utatoa shilingi ngapi? Kwa hiyo umeona kwamba
Kutoa pesa bila kujua unachotaka kufanya.
Wamekwambia nani matatizo yako yote ni yapi?
tatua matatizo yako yote. Nimekupa kadi ya benki hii hapa. Pengine ina milioni 100, pengine ina milioni 200, lakini nimekwambia wewe katoe hela ya kutatua matatizo yako yote. Utatoa shilingi ngapi? Utatoa shilingi ngapi eti? Cha juu kipi sasa? Kwa sababu yani nachotaka nikuonyeshe hapa ni kwamba uchumi wako na kufanikiwa kwako kwenye maisha kunajengwa na yule mtu wako wa ndani alivyo.
Yaani hapa hamna hela ya kumaliza matatizo. Huwezi kupata hela ya kutatua.
Kuna watu ambao nakuhakikishia wamesoma, wana masters na wana maisha mazuri makubwa na wana mishahara mikubwa, lakini wanakufa hawajajenga hata kibanda. Na kuna mtu amesoma na elimu ya kawaida tu ndogo, lakini kulingana na ule mtu wake wa ndani anajijua kwamba mimi nimeumbwa Mimi nimeumbwa kufanikiwa, mimi ninaweza. Fursa zinazonizunguka naweza kuzitumia na kubadilisha maisha yangu. Ninachokipata hakitoshi. Mimi nilisoma kwa shida, watoto wangu wanatakiwa wasome maisha tofauti. Akahangaika, atakufa akiwa amefanikiwa kuliko hata yule ambaye alisoma na akaendelea tu kubweteka na hakuwa na ukombozi wa kifikra. Kwa hiyo tunachokihitaji zaidi ni ukombozi wa kifikra. Tunachokihitaji zaidi ni kubadilisha mitazamo yetu na fikra zetu. Ndio maana narudia kila sana, nasema hata ukasahau vyote, usisahau kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Kuna watu tumekaa, tumerelax, tulipo hapo tunaangalia maisha tunayoyaishi. Babako aliishi hivyo hivyo, mamako aliishi hivyo hivyo, na wewe unataka kufa hivyo hivyo na watoto wako waishi hivyo hivyo. Sasa mpaka umefikia mahali ambako ukaona kwamba maisha ambayo niliyaishi sio, ninahitaji kuishi maisha tofauti. Hautobadilika, utabaki hapo hapo, utapitia hatua zile zile, utaishi katika staili ile ile. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba unapoona mtu amefanikiwa, basi tambua kuna tabia alizonazo ambazo ndio zinazomtofautisha na kumfanya afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo watu waliofanikiwa wanafikiria tofauti na sisi. Tofauti na sisi. Yaani sisi tunaweza tukawa tunajiona kwa nini hatufanikiwi. Tumeishia tu kufunga, tumeishia tu kuomba, tunapeleka michanga. Umesikia mchungaji akasema peleka michanga, tukomboe ardhi, umepeleka mchanga. Umesikia sijui peleka shati ya mume wako, umepeleka. Yaani wewe unahangaika tu na makanisa, lakini kumbe kuna namna tu unatakiwa kufikiri tofauti, alafu maisha yako yakabadilika. Bwana asifiwe. Kuna elimu fulani na maarifa fulani ambayo unahitaji ambayo yakusaidia kupiga hatua na kuwa mtu wa tofauti. Sasa kuna tabia chache ambazo nataka tujifunze, na kwa kupitia tabia hizo tutaona ni namna gani ambavyo tunaweza kuweka kipaumbele katika uchumi wetu wa kila siku. Tabia ya kwanza ambayo unatakiwa uwe nayo ili ibadilishe maisha yako, fahamu unachotafuta maishani. Hiyo ndo tabia ya kwanza. Fahamu unachotafuta maishani. Kwa maana nyingine, tambua kusudi lako la kuwepo hapa duniani ni nini. Unatafuta nini kwenye haya maisha? Bwana asifiwe. Mithali 18a anasema huona kama bidhaa yake ina faida. Yaani kuna maisha ambayo wewe unaishi maisha yale yale ambayo wazazi wako waliishi, yale yale ambayo umeishi miaka yako yote na umeyazoea na unaona ni kitu cha kawaida. Lakini kuna kitu ambacho nataka tujifunze, na hizi tabia nyingi tutajifunza kutokana na huyu mwanamke wa Mithali. Anasema huona kama bidhaa yake ina faida. Hivi wewe unachokifanya sasa hivi na maisha unayofanya sasa hivi, unaona faida yoyote? Unaona kuongezeka kwa aina yoyote ile? Unaona kupiga hatua kwa namna yoyote ile? Unajua kwanza unataka nini katika maisha yako? Tuanzie hapo. Na ndio maana nikawa nimeuliza lile swali kwamba sasa hivi nikakupa kadi, nikakwambia nimekupa hii kadi, nenda nayo benki ukatatue matatizo yako. Kwa mtu anayejua anataka nini maishani ni rahisi, si ndio? Kwamba mimi kwa kweli ninataka kufanya biashara ya mafuta, lakini kwa sasa hivi ningepata mashine ya kukamua mafuta na nikapata kiasi fulani hivi cha kulima, kuandaa nini na nini, nitakuwa na mtaji wangu, nitakuwa na mashamba yangu, nalima mafuta na hapa nakamua mafuta. Yaani una target yako. Au kwa mimi ningetaka kufanya biashara ya kuku, kwa mimi nitahitaji kiasi fulani, nitachukua kiasi fulani kwa ajili ya biashara ya kuku na kiasi fulani kwa ajili ya chakula labda na ada ya watoto. Lakini hujui unataka nini, alafu umeshajifunga kwenye eneo fulani kwamba hela ni za watu fulani. Yaani kuna mtu hapo ukimwambia nikupe shilingi ngapi, yaani nimekuja nikakwambia nataka kukupa zawadi, nikupe shilingi ngapi, atakwambia 100,000. Lakini kumbe mimi na uwezo wa kumpa hata milioni 100. Kwa nini? Kwa sababu ameshajifunga akili yake na fikra zake katika kiwango hicho cha pesa, kwamba siwezi kupata zaidi ya kitu fulani. Kwa hiyo tambua unatafuta nini maishani. Ni lazima ujifunze kuwa mtu wa malengo. Wangapi mwaka ulivyoanza waliandika malengo yao? Kwamba mwaka huu nataka nipate hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Tuwapigie makofi hawa wawili. Waliandika malengo yao. Sawa? Kwa hiyo inabidi uwe mtu wa kuwa na malengo. Tumesema tunatoka utukufu hadi utukufu. Sasa wewe utajuaje kama umetoka utukufu hadi utukufu kama hujaandika malengo? Andika malengo yako kwamba mwaka huu ukiisha niwe nimemaliza kwenye benki, nimeweza kusevu milioni 3. Mwaka huu ukiisha niwe nina uhakika wa ada za watoto.
Niwe na uhakika wa kuitanua biashara yangu. Nilikuwa na kuku 100, sasa naongeza mtaji ufike kuku 200 na vitu kama hivyo. Uwe na malengo. Bila hivyo utaishi maisha ya kupoteza muda na hautapiga hatua yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliofanikiwa hawajafanikiwa kwa bahati, bali ni matokeo ya kujua kwa ufasaha kitu walichokuwa wanakitafuta. Bwana asifiwe. Utakapokuwa mwanamke wa malengo, unawafundisha pia watoto wako kuwa watu wa malengo. Tupo na jamii ya vijana ambao hawajui wanataka nini. Yaani matokeo yametoka, hajui hata anataka kusoma kozi gani. Lakini wewe kama mzazi ukaonyesha msimamo wako leo kwamba mimi ninafanya hiki na hiki na hiki, nimeenda hivi na hivi na hivi, ni rahisi na mtoto pia kujua. Mamangu pia alikuwa anajua anataka nini, akafuata hata zile hatua za mamake. Na hata wewe pia ni rahisi kumshauri mwanao. Kama wewe maisha yako hayajasimama na hayana mwelekeo, pia ni ngumu kushauri wanao. Unapofahamu unataka nini kwenye maisha, ni kwamba unajua hata mwanaume ambaye atakayenioa ni mwanaume wa aina gani. Yaani wapo wanawake wengi leo ambao wanalalamika karama, vipawa vyao na vyote ambavyo Mungu alikuwa amewawekea kama hazina ya kuvifanya vimeisha kwa sababu ya aina ya wanaume walioolewa nao. Tunajua hilo eh? Yes. Kwa hiyo ni namna ambavyo unajua unataka nini kwenye maisha kuna kuamulia hata yule mtu wa kuishi naye. Amina. Tabia ya pili ambayo nataka tujifunze ni kujifunza kujiamini. Nafikiri hii ni tabia moja ambayo imemsaidia sana huyu mwanamke wa Mithali 31 kufanikiwa. Tunakubaliana na hilo? Kujiamini. Yaani anajiamini na anajua kabisa kwa vyovyote vile. Tupo na jamii ambayo tunaamini kabisa kwamba mwanamke ukifanikiwa sana unatishia wanaume. Mimi kuna mtu ananiambia, Irene, usiinvest sana kwenye maisha, utaogopesha wanaume kukuoa. Mimi nasema mimi nitajitahidi kuishi maisha yangu nayoyaishi, nitengeneze maisha yangu, nihakikishe napata kile ninachokitaka, nasoma, nafanya kazi kwa bidii. Huyo atakayenipenda atakuja kuongezea blue band kwenye mkate ambao ameukuta ninao tayari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima mwanamke uwe katika mtazamo huo. Usikae kwa kuishi na kutegemea kwamba hiki kitu alitakiwa afanye baba fulani, hiki kitu alitakiwa afanye mume wangu. Wewe kama mama lazima uwe mtu wa kujifunza kujiamini kwamba mimi naweza kukifanya na tukakifanya pamoja na mume wangu. Usiogope kushare mawazo yako kwamba mimi nataka kufanya hiki na hiki, baba fulani mimi nataka kufanya na hiki na hiki. Mke wangu kwa hadhi yetu wewe sio kuuza mandazi, hapana. Jiamini kwamba mimi nitakifanya hichi kitu. Hata kama huko nyuma ulifeli, jifunze kusimama tena. Kuna mtu hapa alishafanya kitu akafeli, hasa anaogopa, anaona siwezi kufanya tena. Hapana, anza upya, lakini sasa hivi anza kwa ufasaha zaidi. Jifunze kwamba kwa nini pale nilifeli, kwa nini pale hakikwenda, alafu ufanye kwa ufasaha zaidi. Lakini pia usikae na wanaokatisha tamaa. Kuna wanawake wenzetu ambao wanajua kukatisha tamaa sana, si ndio? Yaani atakukatisha tamaa, wewe, hicho kitu hakiwezekani. Hiyo biashara wewe unataka tu upate ujilete tu magonjwa ya pressure, wala usifikirie kufanya. Kwa hiyo usikae na watu wakatisha tamaa, sikiliza wale wanaokupa nini? Wanaokupa hamasa. Lakini pia jifunze kujitamkia maneno mazuri. Biblia inasema kwamba Yesu aliwaambia kwamba maneno ninayowaambia ni uzima tena ni nini? Ni roho. Si tunaujua huo mstari? Maneno ninayowaambia ni uzima na roho. Kwamba neno ambalo unalolitamka lina roho, ni roho kamili. Kwa hiyo ukijitamkia mabaya yatakufuata. Ukijitamkia mema yatakufuata. Kwa hiyo unapoamka asubuhi jifunze kujitamkia maneno mema. Sema mimi ni huyu mwanamke wa Mithali 31. Ninafanya kazi kwa mikono yangu, ninanyoshea mikono watu wanaohitaji, ninavisha watu wa nyumbani kwangu, ninalisha watu wa nyumbani kwangu, ninafanya kazi kwa bidii, sili mkate wa uvivu. Mume wangu ananiita mbarikiwa, mume wangu anasifiwa malangoni kwa sababu ya tabia nilizonazo. Mimi ni mkuu, ninatoka utukufu hadi utukufu. Mungu asante kwa kunivisha vazi la kibali. Mungu asante kwa kunivisha vazi la heshima. Mimi nimebeba utukufu wa Mungu. Kila anayekutana naye atabarikiwa, kila anachokifanya kitaongezeka. Yaani jitamkie maneno ya baraka.
Mbele, utaona kila unachokifanya kinaongezeka, kinabadilika. Usiwe mtu wa kulalamika lalamika. Ukikaa ukikuta watu wamekaa wanaisema serikali, wewe pita pembeni. Yaani nilikuwa nasoma Biblia kuanzia mstari wa kuanzia Mwanzo, na tabia kusoma Mwanzo mpaka mwisho. Nishamaliza Biblia mara mbili, sasa hivi niko kitabu cha Hesabu. Na nikawa nasoma kile kitabu cha Hesabu na nikashangaa. Unajua kuna vitu vingi walikuwa wanamkosea Mungu, wanatengeneza miungu ya ajabu na Mungu anakasirika. Lakini huoni Mungu akikasirika kama anavyokasirika pale wanapolalamika. Yaani hakuna kitu Mungu anachokichukia kama malalamiko. Na kuna mtumishi mmoja aliongea kitu juzi nikafurahi sana, akasema kwamba chakula cha Mungu ni sifa. Yaani kama unataka kujua Mungu anafanyaje kazi, jifunze kumsifu. Ukiamka asubuhi, yani haijalishi unaona nini kinaenda tofauti, ni mume anakutesa, ni nini, tamka mema. Mungu asante kwa mwanaume ulionipa. Mungu asante maana mume wangu ni kichwa sio mkia. Yaani jitamkie maneno mema. Jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Jifunze kuwa na moyo wa sifa, alafu utaona Mungu anavyojibu maombi yako. Juzi nilikuwa nimekaa nikawa nimepoteza chaji ya laptop yangu, nikawa nimeisahau UDOM, tulikuwa kwenye semina chuo cha UDOM. Sasa nikawa nimeumia sana, yani nimeumia sana kwa sababu juzi nimetoka kuinunua laki, alafu imepotea tena. Nikawa nasikia uchungu ndani. Alafu nikapiga magoti. Sasa hiyo hiyo nilipopokea tu simu akaniambia, "Madam, tumeitafuta kweli hatujaona." Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, sitaki kulalamika. Asante Mungu kwa yote. Mungu, yani nikawa namsifu Mungu. Nakwambia sikumaliza kusali simu ikapigwa. Tumeiona Bwana iko hapa.
Amina.
Kwa hiyo yani kuna namna ambavyo yani unapomsifu Mungu kuna namna unauinua wivu wake. Yani imagine unateseka, imagine unapitia kwenye shida, alafu unapiga magoti unaambia Mungu hakuna kama wewe. Mungu ni nani kama wewe? Yaani unamsifia Mungu, unauinua wivu wake. Kwamba huyu mtoto huyu, yani anapitia yote afu bado ananiona mimi ni Mungu kwake. Ukitaka kujua hichi ninachokiongelea vizuri, kaangalia ile maongezi ya Mungu na shetani. Anasema anakupenda na kusifu kwa sababu umemzingira pande zote, umemlinda. Hebu gusa vitu vyake uone kama hatalalamika. Kwa hiyo kuna namna sisi wanawake tunapitia changamoto nyingi sana. The best thing you can do, kitu bora ambacho unaweza kufanya ni kumsifu Mungu katika dhoruba unayopitia. Alafu utaona Mungu akikuinua na kukufanya kuwa mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jifunze kumsifu Mungu katika kilio chako, eh? Jifunze kumsifu Mungu katika matatizo yako. I say anakuja kwa nguvu usiyotegemea.
Amina.
Yaani jifunze kuimba nyimbo za sifa. Amka asubuhi, jitamkie maneno yaliyo mema. Hata ikiwezekana andika kwenye karatasi maneno yaliyo mema juu yako, sifa unazotaka kujitajia, alafu zibandike kwenye ukuta. Alafu ukiamka asubuhi kabla hujatoka unazisoma, alafu unaendelea na mambo yako. Utaona Mungu atakavyokuinua. Utaona jinsi maisha yako yanavyokuwa ya tofauti. Tabia ya tatu, anza na kidogo ulichonacho. Ayubu 8 mstari wa 7 tuliusoma hata katika ile somo la asubuhi la kwanza, kwamba ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, Mungu angekufanya uwe nini? Uwe mkubwa. Tumesema jifunze kuanza na ulichonacho. Tumesema Ayubu 8 mstari wa 7. Jifunze kuanza na ulichonacho, kile kidogo ulichonacho. Tumejifunza asubuhi tukaona kuna vitu uko navyo ndani, viuze ukaanzishe biashara. Kuna fursa zimekuzunguka na matatizo, ona unafanya nini. Kwa hiyo kila fursa kubwa imefichwa katika fursa ndogo unayokutana nayo maishani mwako. Wanaofeli ni wale wanaosingizia walichonacho ni kidogo na hakifai kufanya chochote. Yaani kuna mtu unaweza kumwambia nani, tufanye biashara ya kuku. Sasa mimi nani mtaji wangu ni mdogo. Lakini mimi napokea shuhuda. Juzi nimepokea shuhuda ya mwanafunzi wangu ananiambia, "Madam, nimeanza na kuku wawili. Nimekaa nimefuga, nimeshangaa wamefika 11 na vifaranga na nini. Juzi nimeuza 6, nimepata ada ya kulipia mtihani." Kwa hiyo usidharau kile kidogo ulichonacho. Anza na kidogo afu uone Mungu anavyoweka mkono wake. Na kuna mstari kwenye Biblia unasema kwamba atakaye mali kwa haraka pia inapotea kwa haraka. Ni lazima ujifunze kanuni ya kimungu. Wewe ushangai kwa nini mtoto anazaliwa akiwa mdogo? Anakuwa, anaanza si kutambaa, anatembea, anafanyaje? Ndio msingi na kanuni ya kimungu. Yesu mwenyewe alipitia prosesi zote. Akaanza huduma akiwa na miaka 30. Ni Mungu anatuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo lazima ukubali kufollow the system. Na vijana tumekataa hiyo kabisa. Tunataka tukimaliza kazi tupate nyumba, tupate gari, tupate mume, tupate sijui nini. Yaani tunataka chap chap. Yaani mafanikio ya microwave, kila kitu dakika hiyo hiyo kiwe kimepatikana. Mungu hayupo hivyo. Mungu anataka kila kitu kipatikane kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo leo kaamue kuanza kwa kidogo. Afu usikione ni kidogo, kione ni kikubwa, kwa sababu chochote Mungu anachoweka mkono wake ni kikubwa kuliko unavyofikiri. Bwana asifiwe. Tabia ya nne, fanya mambo kwa ubora. Jifunze kufanya mambo kwa nini? Kwa ubora. Hiyo ni tabia ya nne. Ubora unatengeneza fursa kubwa zaidi. Ubora unatengeneza fursa kubwa zaidi. Nikakuuliza mama, unafanya biashara yako. Alafu nikakwambia labda tuseme unauza nguo. Nikakwambia kwa hii biashara yako unauza nguo, nitakulipa milioni sio ya kuuza nguo, ya kupika chapati. Nitakulipa milioni 100 kama zawadi kwa biashara unayoifanya. Nikakwambia wewe fanya tu, mimi kesho nitakuja kula chapati zako, lakini nitakupa zawadi ya milioni 100 kwa hiyo biashara unayoifanya. Utapika kama unavyopika siku zote?
Hapana.
Utazipikaje chapati zako?
Nitazipika katika hali ya usafi, nitatengeneza yani hata sehemu ninayookea itakuwa safi,
Ijae.
Yaani utafanya manjonjo yote.
ili ukiiona tu chapati unasema
Naziwekea viungo.
Mama anasema unaingia viungo, Hoho, sukari,
Karoti, hoho,
mazingira safi.
Kwa sababu umejua kuna zawadi unayopewa. Sasa watu wote tunatakiwa tuwe na akili hiyo kwamba hiki ninachokifanya kuna zawadi napewa. Yaani hata kama uioni, eka akilini kuna zawadi napewa. Utafanya kwa ubora mkubwa sana. Na unapofanya kwa ubora, ubora unaongea.
Naita watu.
Ubora unaongea, unaita watu. Yaani mafanikio yako makubwa ambayo unatamani yatokee nje yanatokana sana na vile unavyovifanya sirini. Sana sana na vile unavyofanya wapi? Unavyofanya sirini. Ubora unatengeneza fursa kubwa. Angalia usipoteze fursa. Jenga uwezo unaotakiwa kwenye unachofanya. Ukifanya vitu kawaida utawapata watu wa kawaida. Ukifanya vitu vya tofauti utapata watu wa nini? Wa tofauti. Mi kuna mama ni rafiki yake mamangu alikuwa ambaye ndo alinifundisha hata kupika tambi, anauza mandazi. Yale mandazi sio mandazi ya kawaida, na anauza anapeleka kwenye maofisi makubwa mpaka mabenki mpaka wapi. Yale mandazi anayatengeneza, anakwangua mpaka lile, haelezagi mtu recipe yake, ni siri yake, lakini anakwangua mpaka maganda ya limao. Yaani yale mandazi ukiala hujui unakula nini yani, lakini ni mandazi mazuri mno. Lakini ameamua kuwa bora kwa sababu anataka kufikia watu bora. Yaani ufanye kitu chako kwa ubora kiasi kwamba unajitambulisha kwenye soko. Yaani mtu akikiona tu anasema hiki kitu cha mama fulani. Yaani siku unapika hizo half cake zako, siku ukifunga tunakukasirikia. Hivi anatuchukuliaje yani? Kwani ametunyima? Yaani tunakasirika, tunakwazika, hata tutaki kunywa chai kwa sababu mama fulani leo hajapika half cake. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kwenye ubora mkubwa. Fanya vitu vyako kwa ubora mkubwa, kama vile kuna mtu yuko pembeni anafanyaje? Anasubiri kukupa zawadi. Maana Biblia inasema yote myafanyayo yafanyeni kama mnayafanya kwa Mungu, wala sio kama kwa bwana zenu wa duniani. Bosi wako wa kwanza ni Mungu, na yeye ndo anatiki kila unachokifanya. Unachokifanya sirini, yeye ndo anakuja kukideclare on public. Yeye ndo anakuja kukitangaza kwenye public. Ndio maana Daudi anasema kwamba mfalme, mimi naweza kumpiga Goliath. Anamwambia unampigaje? Anamwambia mimi nishapigana na simba muda mrefu huko, nishapigana na wanyama wakali huko, lakini ni kipindi anafanya sirini, hakuna anayejua. Si angejificha wanyama wazazi wake waliwe? Lakini hapana. Na kwenye biashara yako ndio hivyo hivyo, unachokifanya sirini kwa ubora mkubwa, Mungu anakutangaza nje. Mimi kuna siku nimerudi nyumbani, nimekaa, nilikuwa niliongeza nafikiri baking powder, kuna vitu niliviweka, unga ule ukawa mbaya kwenye tambi zangu. Nilimwaga ndoo nzima. Of course mimi na tabia nikipika na nawapa watu wajaribu kwa kipindi kile nilivyokuwa naanza. Kwa hiyo nilimpelekea mpangaji mwenzangu, nikamwambia hebu onja uone inafaa. Akaniambia inafaa. Nikamwambia no, mimi sina amani kwa sababu sinajua mimi ndo nimekosea kwenye vipimo. Nikamwambia nilimwaga ndoo nzima. Kwa nini? Kwa sababu nataka ku maintain ubora wa biashara yangu.
Kuna wengine tunafanya biashara kwa uchafu na tumeingia kwenye mambo ya miungu mibaya, sijui maji yako ya kuoga ndio ukandie mandazi na vitu kama hivyo. Mungu hawezi kuweka mkono wake kwenye vitu kama hivyo.
Hivyo.
Na wengine tunajiita watu wa kanisani, lakini ndio vitu tunavyovifanya na Mungu atusamee. Kwa hiyo lazima ujifunze kufanya vitu vyako kwa ubora na Mungu atabariki unachokifanya. Jenga uwezo unaotakiwa kwenye unachokifanya. Hapa ulipo leo ni akili ya jana imekuleta hapa jamani. Kama unataka kupiga hatua unahitaji akili ya ziada.
Jenga za ziada.
Unahitaji akili ya ziada. Kama ndio maana tunasema watu wanafanya mtihani ili aende daraja lingine. Kwa hiyo unataka mimi nafanya biashara ya tambi lakini hainisumbui kukaa YouTube kuangalia wenzangu wanafanya nini. Kuna saa utajiona nimelogwa, kumbe hujalogwa. Umeshindwa kujua siri ya ubora, sheria ya ubora. Kwa hiyo ukitaka kuwa tofauti lazima ujifunze kufanya vitu tofauti na usiwe mtu wa kugairisha mambo. Usiwe mtu wa kugairisha mambo.
Usiwe
Kwa mfano, usiwe mtu wa kugairisha mambo. Kwa mfano, mimi unafanya biashara ni ya mandazi, unafanya ni nini, umewekewa oda, unakuwa tu mtu wa kugairisha. Umesema nitaleta siku fulani muda fulani, watu wamekaa na kutegemea, umegairisha, hujaleta. Ni huduma unaitoa, labda ni ya mafunzo. Tuseme kama mimi leo hivi nampigia mama mchungaji asubuhi, hichi ninachokifanya hapa pia ni huduma na inaweza ikauzwa pia ikanijengea faida. Hichi ni kipawa na ni karama, si tunajua hilo. Sasa mama mchungaji nampigia simu asubuhi, maskini ya Mungu amewakusanya nyie hapa, namwambia mama mchungaji leo siwezi kuja. Kwa nini? Sina hata sababu ya muhimu, nimejisikia tu mambo mengi, nimechoka mimi jana, labda nimeangalia mamuvi yangu au nilienda klabu na vitu kama hivyo, huwezi jua mambo mengi. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kugairisha mambo, unakuwa pia mtu ambaye unajiondolea ubora, ni unasuka. Nimekwambia mimi jamani, hizi nywele naenda nazo wapi? Kwenye sherehe. Wewe umekaa tu huko ukaona ugairishe tu unavyojisikia. Dada wa watu amekaa nyumbani anakusubiri, pengine ni mjamzito, hawezi kwenda saluni au nini. Umemdanganya mpaka usiku, hujamsuka. Na kesho anasafiri au ana sherehe. Wewe unafikiri mimi nitakuita tena unisuke? Kwa hiyo ubora umekaa katika upana mkubwa. Jifunze kuwa mtu wa tofauti, mtu wa kufanya vitu kwa utofauti. Ya tano, tabia ya tano, wajibika na maisha yako 100%. Maisha yako ni wajibu wako kwa 100%. Kwa hiyo wajibika na maisha yako kwa asilimia ngapi? 100. Tukimwangalia huyu mwanamke wa Mithali kwenye huu mstari wa 14, 14 na 10 na 27, 14 anasema afanana na merikebu za biashara huleta chakula chake kutoka mbali. Alafu mstari wa 27 anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Bwana asifiwe. Wala hali chakula cha nini? Cha uvivu. Jifunze kuwajibika na maisha yako. Yaani ishi kama uko mwenyewe. Ishi kama uko mwenyewe. Yaani kaa jiulize, hivi hela ya kodi inapatikana wapi? Yaani usikae tu ukabweteka bweteka hujui mambo yanaendaje endaje. Kuna mtu yani hutaki kufikiria. Yaani wewe hutaki kufikiria, mume wangu atafanya. Mume wangu atafanya. Hutaki kujihusisha wala kufikiria kwa chochote. Hayo sio maisha. Jifunze kuwa mtu muwajibikaji. Kama unataka kuwa huyu mwanamke wa Mithali 31, jitamkie na fahamu kwamba maisha yako ni wajibu wako asilimia ngapi? 100. Hakuna mtu aliumbwa akutunze wewe. Mama yako na baba yako wamekulea, imetosha, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Hakuna tena mtu wa kumlalamikia. Nilikutana na dada mmoja analia, mtu mzima, nikacheka, anasema mimi naenda kuchapa kaburi la babangu, yani ndo alinichagulia huyu mwanaume niolewe naye. Ona ninavyoteseka. Nikacheka tu nikasema sasa huyu mtu mzima huyu analia. Lakini ni namna ambavyo amefanyaje? Ameshindwa kuwaza na kuwajibika na maisha yake. Yaani jisimamie maisha yako, jisimamie, uwe na saving. Yaani kiasi kwamba leo na kesho pup, mume wako amekwambia mke wangu nimesimamishwa kazi au nimepata ajali. Kuna baba nilikutana naye nikiwa natoka kwenye gari da Kimoshi, akawa ananiambia kwamba nimepata ajali, alikuwa dereva, siwezi kufanya kazi nyingine yoyote, na kila mwisho wa mwezi natakiwa niende da kwa ajili ya kucheki moyo, nalipa kama 300,000. Sasa kumbuka yule mtu alikuwa anafanya kazi amebaki nyumbani. Mama wewe ambaye ulikuwa hujihusishi na chochote, utaendeshaje familia? Kwa Na maisha yako. Jiulize mwakani, ndio maana nimewambia uwe na ratiba ya mwaka, ujue hiki mwaka unaendaje. Kwa hiyo unajua kabisa mwakani ada ya watoto watahitaji milioni 2. Mwaka ukiwa unaanza umeshajua anapataje milioni 2. Unajua kodi zinapatikanaje, mnasaidiana na mwenzako. Jifunze kuwa Mungu alimuumba mwanamke awe msaidizi, si ndio? Wewe ni msaidizi na hutaki kujua chochote kinachoendelea huko nyumbani. Hutaki kujua hela zinapatikanaje, hutaki kujua unamsaidiaje partner wako, hutaki hata kujua anapata shilingi ngapi. Na kuna wanaume wanasema kabisa, anasema mimi natamani kumwezesha mke wangu, lakini mke wangu ni boga sana akili. Nikimpa hela atafanya chochote. Kwa kuna namna ambavyo umekaa tegemezi tegemezi tegemezi, hufikirii, huulizi, hufanyi chochote, kiasi kwamba mume wako anaona kwa namna moja au nyingine hauwezi kuwa msaada kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo leo badilika, uanze kuanza kwa tofauti, ujue maisha yako ni wajibu wako. Wale watoto ni wajibu wako wewe.
Ndiyo.
Usiseme tu kwamba nimemwachia nani, nimemwachia mume wangu. Kwa hiyo unao uwezo wa kujenga na kuyabomoa maisha yako mwenyewe. Maisha yako unaweza kuyabomoa na kuyajenga mwenyewe. Kataa kuishi maisha ya kuonewa huruma. Kuna watu wanapenda kuonewa huruma jamani. Yaani umeshaolewa na ni mama wa huu umri, lakini unataka uonewe huruma. Upigie simu ndugu zako huko wakusaidie, wakuchangie. Yaani huyu mwanaume ananitesa jamani. Yaani wewe hutaki kusimama kwa miguu yako. Kataa kuonewa huruma. Acha kulaumu watu. Na kuna watu wanalaumu watu mpaka leo. Mimi kama sio babangu ningekuwa sijui wapi. Mimi kama sio mamangu. Yaani huyu mwanaume ni ananitesa jamani. Yeye acha kulaumu watu, acha kulaumu serikali. Kuna wengine wanalaumu wachawi. Mimi ningefanya biashara jamani, lakini wachawi wa hapa kijijini. Wewe una Mungu bwana. Waache watu wa dunia walalamike wachawi, lakini sio wewe. Kwa hiyo acha kusingizia vitu kama wachawi. Acha kusingizia sijui hili eneo ni ukame, sijui ni nini. Ni ukame. Fikiria kitu kingine cha kufanyaje, cha kukuingizia kipato. Unayo nguvu na una uwezo mikononi mwako wa kubadilisha maisha yako. Anza kufikiria sasa hivi ni namna gani naweza kubadilisha nini maisha yangu. Acha kutegemea wengine kutimiza mipango yako. Kuna mtu amekaa hapa anategemea mipango yake itimizwe na watoto wake, mipango yake itimizwe na mume wake. Hayo sio maisha. Wewe fikiria unatimizaje mipango yako, alafu wao wakiweka mikono yao, shukuru Mungu. Amina. Shukuru Mungu akiweka mikono yao, lakini wewe panga maisha yako mwenyewe. Tabia ya sita, jenga nidhamu. Jenga nidhamu. Nidhamu maana yake ni kufanya kitu ambacho ni muhimu kwako kila wakati ambapo unatakiwa kufanya bila kujali kama unajisikia kukifanya au la. Kuna saa tusikii kufanya chochote. Hivi kuna saa unajua unaamka asubuhi hutaki kufanya hata kazi. Umechoka. Kama mimi hapa nitoke hapa sasa hivi niende nikachukue unga, nina oda ya maduka mangapi? Matatu. Nimechoka. Na nina kazi nyingine za ofisi za kufanya, lakini nina oda za tambi za kupeleka. Niwakatalie, nifanye nini? Ni mimi. Kwa hapa lazima nijifunze kujenga nidhamu. Watu waliofanikiwa wana nidhamu ya hali ya juu. Wana nidhamu ya nini? Ya hali ya juu. Nidhamu ya kwanza walionayo ni nidhamu ya muda. Wako makini sana kwenye muda wao. Tukisoma Mithali 31, huyu mwanamke pia alikuwa na nidhamu ya muda. Mithali 31:15 tunaona kwamba anasema, tena huamka kabla hujaisha usiku, wapo watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Wewe unaamkaga saa ngapi? Unaamka saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12. Sio mbaya. Lakini kuna mtu ni mama na familia, lakini unaamka saa ngapi? Saa 3. Na haujui familia inakula nini, haujui chochote, hauwazi chochote, wala hauzalishi chochote. Kwa hiyo nidhamu ya muda ni kitu cha nini? Cha kwanza. Jenga nidhamu ya muda. Wacha kuamka asubuhi na kwenda kupiga umbea. Wacha kuamka asubuhi na kwenda kufanyaje? Kupiga umbea. Kila anayetumia muda vibaya hafiki mbali. Kila dakika unapoteza sehemu ya maisha yako na hutaipata tena. Wangapi hapa wana ratiba ya kusoma Biblia kila siku? Ratiba ya kusoma Biblia kila siku. Unatakiwa uwe na nidhamu. Unajua kabisa huu ni muda wangu wa kuamka asubuhi kusoma Biblia. Huu ni muda wa Kufanya usafi, huu ni muda wa kupika, huu ni muda wa kufanya hiki. Mwanamke mwenye nidhamu lazima afanikiwe, lazima afanyeje? Atofautishwe. Panga siku yako kwa kipaumbele siku moja kabla. Jiulize mara zote, hivi ninachofanya ni matumizi bora ya muda? Unachofanya ni matumizi bora ya muda? Yaani unapoamka asubuhi, panga siku yako kwa kipaumbele. Kwamba mimi kipaumbele changu leo ilikuwa nikiamka asubuhi, mimi nimeamka leo saa 11, nikakaa, nikapanga mambo yangu, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, mpaka nimekuja hapa nimeshadili na vitu vingine vya kiofisi, nimekuja hapa nafanya hivi. Nikitoka na ratiba nyingine na biashara zangu bado zipo kwenye ratiba hiyo hiyo. Kwa hiyo jifunze na wewe kupanga siku yako kwa vipaumbele. Lakini nidhamu nyingine unahitaji ni nidhamu ya nini? Ya fedha. Kwa hiyo utahitaji nidhamu ya muda na utahitaji nidhamu ya nini? Ya fedha. Waefeso 5:14 mpaka 17, hiyo sitaisoma, muda umeenda. Tujifunze kuishi kwa kuukomboa wakati, si ndio? Utaenda kujisomea mwenyewe. Waefeso 5:14 mpaka 17. Tujifunze kuishi kwa kuukomboa wakati. Kwa hiyo wengi wanaishi bila kujua wanaingiza nini na wanapata nini. Unaishi tu hujui unaingiza nini, hujui unapata nini. Kuwa na bajeti yako mwenyewe. Ujue kabisa na mtu ambaye hana bajeti ni ngumu hata kumsaidia. Ndio maana nikasema hapa nikikwambia nikupe kadi afu nikikwambia katatue matatizo yako yote, utatatuaje? Na wakati wewe hujuagi, unasubiri tu mchele uishe kwa ndani, mwambie bana nini mchele umeisha. Wakati mama anayejitambua anajua kabisa familia yangu kwa mwezi huu ikiwa na 100,000 ina uwezo wa kuiendesha hii familia, si ndio? Itatumia gesi, utatumia hiki, utatumia hiki. Kwa hiyo unapokuwa na nidhamu ya fedha na kuijua bajeti yako, inakusaidia kujua kwamba hiki nisikiweke nikiondoe, hiki nikiweke kiwepo. Yaani inakusaidia kujua jinsi ya kuweka kipaumbele, na utajikuta hata ile hela unayopewa ya matumizi na mume wako saa nyingine inapatikana hapo hapo hata ile ya mtaji. Ukiwa ni mwanamke ambaye ana akili na ni mwanamke ambaye anajua kufanyaje, kuwa na bajeti nzuri. Kila anayetumia muda vibaya hafiki mbali. Kila dakika unayopoteza unapoteza sehemu ya maisha yako na huipati tena. Panga siku yako kwa kipaumbele, jiulize mara zote, hivi ninachofanya ni matumizi bora ya muda wangu? Ni matumizi bora ya muda wangu hichi ninachokifanya? Haya, tunaingia nidhamu ya pili, ni nidhamu ya nini? Ya fedha. Tulikuwa tunasoma nidhamu ya fedha. Nasema kwamba wengi wanaishi bila kujua wanaingiza nini na wanapata nini. Kuwa na bajeti yako mwenyewe. Wengi wanatumia kuliko wanavyoingiza na kujikuta wameishia kwenye madeni. Jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka akiba. Mfano, umelipa kodi ya mwezi huu. Kodi yako labda ni 300,000 na wamekwambieni, I mean 100,000 kwa mwezi, na wamekwambieni kwamba ilipe kwa miezi mitatu. Ina maana kama nimelipa mwezi huu wa ngapi? Wa 9, nimelipa kodi ya mwezi wa 10, 11 na 12, si ndio? Kodi nyingine natakiwa nije kulipa mwezi wa 12 ambao ni ya mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ina maana katika hii miezi huu wa 9, wa 10, wa 11 na 12 nitatakiwa kusevu 100,000 kila mwezi. Sio tena nasubiri mwezi wa 12 umefika ndio naanza kutafuta 300,000 nyingine. Kwa hiyo ni lazima ujue kilichoko mbele na ujifunze kupanga. Bila hivyo utateseka sana. Utateseka sana kwa sababu utakuwa ni mtu wa kukurupuka. Unasubiri ule muda wa watoto kwenda shule ndio unaanza kutafuta ada. Unasubiri muda wa kodi ndio unaanza kufanyaje? Kutafuta kodi. Kwa hiyo jifunze mtu wa kupanga mambo yako kabla. Bajeti itakusaidia cha kupunguza au cha kuacha. Jifunze kuweka akiba ya kodi ya mbeleni kabla huo mwezi haujatimia. Ndio nilichokuwa naongelea juu ya kodi. Achana na mikopo isiyojenga. Kuna wanawake wana mikopo mingi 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 mingi. Alafu wameifanyia nini? Hamna. Unachukua mkopo unaenda kununua vitu vya ndani. Alafu huwezi kufanyaje? Huwezi kurudisha. Unachukua mkopo kuendeleza biashara ambayo imeshasimama na una uhakika kufanyaje? Wa kurudisha. Kwa hiyo je, mkopo unaochukua unachonunua baada ya muda kitaongeza thamani au kitapunguza thamani? Jiulize, siku ambayo huna kabisa nguvu ya kufanya kazi, fedha utatoa wapi? Eti siku huna nguvu kabisa ya kufanya kazi, pesa yako utatoa wapi? Tuingie kwenye tabia ya 7, usikubali kukata tamaa. Mfano mzuri hapa tunamwona Ruth kwenye kitabu kile cha Naomi na Ruth. Tunamkumbuka Ruth, eh? Na habari ya Ruth tunaijua. Ruth angeweza akakata tamaa Mume wangu ameshakufa, sasa hivi hakuna tena kitu kitakachoendelea na maisha yangu na vitu kama hivyo. Lakini tunaona Ruth hakukata tamaa. Ruth aliendelea kwenda na mama mkwe wake, akamwambia watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na mpaka Boaz anakutana naye anamwambia kwamba nimeisikia habari yako, jinsi ulivyomfanyia mama mkwe wako nini wema. Usikate tamaa. Kuna namna ambavyo Mungu atakuinulia watu wa kukusaidia saa nyingine, na kuna mahali unafikia unaona nimechoka sina kunishika mkono, lakini utakapoishia njiani inaweza kuwa ni mwisho wa stori yako. Lakini utakaposema sitakata tamaa, nitasonga mbele, kuna utukufu mkubwa Mungu amekuwekea mbele. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukata tamaa. Usiwe mtu wa kufanyaje? Wa kukata tamaa. Kuna mambo ambayo ukifanya leo basi matokeo yake hayataonekana haraka, si ndio? Tumeongelea swala la Ruth alipomfanyia mama mkwe wake wema. Anaenda anakaa anakusanya nani ya chakula huko, anahangaika. Hakuona matokeo yake wakati huo huo, lakini anakuja mtu anamwambia nimesikia habari zako. Kumbe kuna vitu unavifanya unaona ni kawaida, lakini watu wanakuangalia na habari zako zinafanyaje? Zinatajwa. Kwa hiyo kinacholeta mafanikio sio kitu kimoja unachofanya leo, hapana, ila ni mkusanyiko wa kila unachofanya kila siku ndio kinachokuletea nini? Mafanikio. Jifunze kufanya mambo kwa mwendelezo. Usiache kuwa mtu bora. Sio kwamba eti ndio biashara imekuwa umefanikiwa, unaanza sasa kuharibu biashara, unaanza sasa kujibu wateja vibaya. Kuwa na mwendelezo wa kile ambacho unakuwa unaendelea kukifanya. Na hata kama unaona faida haipo, as long as unaona kuna hatua, of course kuna vitu ambavyo unahitaji kujifunza katika kujilipa, katika kupata faida, kufunga mahesabu, ukajua hii biashara ina faida au haina faida. Lakini kuna mahali ambapo unaweza kuona kabisa hii biashara ina faida lakini ni ndogo. Usikate tamaa. Endelea kupiga hatua, hatua kwa hatua mpaka kule Mungu ambako atakufikisha ukiwa na kiu ya kutaka kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo yale mambo ambayo unayafanya wakati ukiwa huonekani ndio yanakufanya uwe mtu muhimu nje ambako kila mtu huwa anakuona. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu bora nyakati zote. Jifunze kuwa mtu wa kutokukata tamaa. Jua kwamba hatua yako ya leo inatengeneza kesho yako. Tumejifunza kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kusaidia kupata pesa ni uzoefu, Kwamba kumbe magumu unayopitia sasa hivi, changamoto unazopitia sasa hivi ni mtaji wa mimi huko mbele kufanya vitu vikubwa, si ndio? Nikaamua kujifunza kwa yale ninayopitia, inaweza kuwa ni hatua kubwa ya mimi kuweza kufanya mambo makubwa mbeleni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumechoka sana. Basi naenda haraka haraka, tunamalizia sasa hivi. Ya nane, tabia ya nane, jifunze kuwa mtu wa focus. Jifunze kuwa mtu wa focus. Focus ni kujifunza kusema hapana kwa vitu visivyochangia katika malengo yako ya wakati huu. Sio umekusanya hela yako, umeibana, umeibana, unasuka, unashona, unafanya nini, afu ghafla tunakuja sijui kikundi cha kina mama gani tunataka kuvaa sare, unaichukua ile hela unashona sare, na ni hela ambayo ulikuwa umeitunza kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Watu ambao wanafanikiwa wana focus kubwa, haumbiumbishi kwa namna yoyote ile kwa malengo ambayo amejiwekea. Sio mtu ambaye tu utaamka asubuhi eti umpigie simu mwambie mama fulani nisindikize msibani, akakusindikiza. Ni mtu ambaye ana ratiba zake ambazo ameziweka, yani ni mtu mwenye focus, umpelekeshe unavyotaka wewe. Msimamo, Mtu mwenye msimamo, yani usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa, usiwe mtu wa kupelekwa pelekwa. Yaani wewe ni mtu ambaye ukitazamia hivi unaamua kwamba ninaenda hivi. Kwa hiyo mtu asikupeleke peleke katika pesa zako, katika muda wako, katika maamuzi yako. Kuwa mtu wa focus. Na huwezi kuwa mtu wa msimamo kama hujui unataka nini. Tunarudi kwenye tabia ya kwanza. Jua unachokitaka, jua unachokitafuta. Kwamba kama wewe unajua kama mimi ninachokitafuta sasa hivi ni kufanikiwa, ni kupiga hatua, ninataka mtaji wa kununua cherehani yangu. Umeshajua kabisa mpaka mwezi wa 6 natakiwa niwe nimesave hela fulani. Mtu tu hawezi kuja out of nowhere akakufanya ukachomoa ile hela. Niliwaambia hapa kwamba kuna vitu ambavyo tunavifanya saa nyingine sio kipaumbele, na Watanzania tuna hii sana. Ni kulingana pia na tulivyolelewa. Yaani tu mimi nimekaa, fulani anakuja. Yaani hatuna hata ukaribu huo. Nimefiwa. Unafunga safari, unaenda, unalala msibani siku mbili, siku tatu, umefunga biashara yako. Na hatuna ukaribu huo, yani wa kwamba mimi kufanya hivyo.
Ambapo ungekaa labda ukampa hela rambirambi, afu ukampa pole, labda ukaenda kuhani siku ile ya kwanza ukatoa pole, ukaendelea na biashara zako, alafu siku nyingine ya mazishi ukaenda. Lakini utafunga biashara zako, utakata siku 3 umekaa pale. Huku umefunga biashara, umefanya nini? Yaani hatuna msimamo, hatujui tunataka nini yani. Tunaishi tu kufurahisha watu, tunaishi tu kufuata mikumbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jifunze kuwa na focus ya kujua kwamba kusema hapana. Jifunze kusema hapana kwa vitu visivyochangia katika malengo yako kwa wakati huo. Mimi kuna saa nyingine unakuta pale hata ofisini nakwambia tushone sare fulani, naambia mimi hiyo budget sina. Mgonjwa nitachangia, amefiwa nitatoa pole, harusi nitatoa, lakini kwa kweli hii sare kwa kweli mimi haikuwa kwenye bajeti yangu. Tena kama ndo umenishtukiza sitaweza kufanya. Kwa hiyo sio vitu vyote lazima ufanyeje? Ufanye. Jiulize, je, nikifanya jambo hili, je, litanipeleka mbele au litanipeleka nyuma? Nachotaka kukifanya kitanipeleka mbele au kitanirudisha nyuma? Na watu wasio na focus au msimamo hawawezi kufanya jambo moja kwa muda mrefu, na wana tabia kujilinganisha na watu wengine. Umeanzisha leo biashara yako ya Mungu amekupa maono kutengeneza mabegi kama haya. Ghafla unakaa unasikia sasa hivi mafuta ndo inalipa, unaacha unaenda kwenye mafuta. Kesho umesikia mchele unalipa, unaacha unaenda kwenye mchele. Yaani unajilinganisha na watu, huna msimamo, hujui unataka nini. Kwa watu wenye mafanikio wana focus. Anakaa na anafanya kitu kimoja kwa muda mrefu, anajifunza makosa ya pale, anajua nini pa kutengeneza, ni jinsi gani aweze kupiga hatua, na anakuwa anafanikiwa na anasonga mbele. Tabia ya 9, fanya maamuzi bila uoga. Nimesema kuna watu ambao anataka labda kufanya biashara fulani, anasema watu watanionaje au mume wangu atanionaje. Kwa hiyo mimi kuna sana kana wanafunzi hata hawa, unakaa unaongea naye nakwambia, madam, mimi natamani kweli kufanya biashara lakini naona wazazi hawatakubali. Namwambia usiogope, weka lipeleke kwake. Likishindikana tunajua tunafanyaje. Kwa sababu ni binti na amefikiria kwamba anatamani kufanya kitu fulani kujiongezea kipato, lakini anaona nikipeleka kwa baba, baba ananiambia nakupa kila kitu, unataka kufanya biashara ya nini? Kwa hiyo unaona kwamba mtoto kama huyu anakuwa na uoga wa kufanya maamuzi. Na pia kuna watu wazima hawana maamuzi. Yaani kabisa hawezi kufanya maamuzi yoyote. Yaani amekaa tu, anaona kabisa hapa sina hela, hakuna kitu kinachoenda, lakini hawezi kufanya maamuzi. Amekaa tu. Unafanya maamuzi pale ambapo pia unajua maisha ambayo unafanyaje, unayataka. Unataka watoto wako wasome shule nzuri. Unataka wewe mwenyewe uvae vizuri, ule vizuri na vitu kama hivyo. Kuna sehemu ambayo lazima ujifunze kufanya maamuzi mangapi? Maamuzi aina gani? Magumu. Sio lazima kila staili ya nywele usuke. Sio lazima kila sikukuu uvae nguo mpya. Sio lazima, yani kuna vitu ambavyo yani ni lazima ufikie mahali useme kwamba mimi nimeamua kufanya maamuzi fulani na hakuna mtu ataniumbisha. Nimeamua kuishi staili hii ya maisha. Kwa hiyo wengi wamekwama kwa kuwa wazito kuchukua maamuzi. Maamuzi maana yake ni kuchagua mwelekeo wa maisha yako. Yaani wewe umekubali mazingira na yanayotokea yaamue mwelekeo wa maisha yako. Nikipata sawa, nisipopata sawa, kuna watu tuko hivyo eh? Yaani umeamua tu kuishi hivyo kwamba linalotokea mimi nitakabiliana nalo, lakini hujaamua kuyatengeneza maisha yako. Kumbe una uwezo huo mikononi mwako. Kama huyu mwanamke wa Mithali ameamua kuyatengeneza maisha yake. Ameamua mimi nitaamka saa 11, nitafanya hiki na hiki na hiki, nitahakikisha kwamba nazalisha na naitunza familia yangu. Ameamua kuwa mtu wa kufanya nini? Maamuzi ya kubadilisha maisha yake. Na wewe lazima leo uamue kuwa na maamuzi ya kuyabadilisha maisha yako. Yaani maisha yako hayawezi kubadilika mpaka wewe umefanya maamuzi kwamba sitaki hapa nilipo. Niliwaambia mimi nilifanyaka maamuzi magumu eh. Naongea na nyinyi kama tumeshaongea sana sababu mama mchungaji niko naye tunafanya kwenye kikundi naongea sana. Kuna kipindi ambako nilikuwa nafanya kazi nikiwa Moshi na nikafikia mahali nikaona hii kazi nayoifanya sipati tena kile kitu ninachokitaka. Sipati tena ile faida ambayo nilitegemea naipata kwa sababu kuna malengo fulani na matarajio fulani ya maisha ninayo na sioni kama yatafanikiwa katika hii kazi. Kwa hiyo mimi niliacha ile kazi. Nakumbuka niliacha ile kazi mwezi wa 8, nikakaa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 7 nyumbani. Kipindi hicho nyumbani nafuga na nafanya biashara nyingine nikiwa nasubiri kupata kazi sehemu nyingine. Huku naendelea kufanyaje? Kufanya Biashara, lakini ni maamuzi ambayo niliyafanya kuacha kazi bila kupata kazi sehemu nyingine, sababu nilisema nataka direction mpya ya maisha. Kwa hiyo kuna mahali ambako unafika unaona hapa nilipo sio mahali salama tena. Hichi ninachokifanya hakina faida tena. Hapa nilipo ninaumia na ninateseka. Ninahitaji kufanya maamuzi ya haraka ili nipate mwelekeo mpya wa maisha. Na kufanya maamuzi uwezo wake hautokani na umri, ni tabia. Kuna watu ni watu wazima lakini hawezi kufanya maamuzi kabisa. Yaani hana maamuzi yoyote. Sio ya kuvaa, sio ya kula, sio ya malezi ya watoto, sio ya chochote. Hawezi kufanya maamuzi yoyote. Na inaweza ikawa inategemea kwa sababu ya malezi tuliolelewa, jamii tuliokaa na vitu kama hivyo. Lakini leo ni maombi yangu kwamba ufikie mahali ambapo unaweza kufanya maamuzi mwenyewe, kwamba ninaweza kufanya maamuzi na nikabadilisha maisha ninayoyaishi, nikawa kile ambacho Mungu amekusudia niwe. Jiulize, hivi ni maamuzi gani natakiwa kuyafanya leo? Na kutokufanya maamuzi kutakunyima fursa. Kuna fursa nyingi zipo, lakini kwa sababu hutaki kufanya maamuzi, basi zile fursa zinakupita. Hujawahi kuwaza wazo fulani, ukawaza ukawaza, alafu ukakuta baada ya siku mbili fulani analifanya. Yaani wewe umejivuta ukakuta baada ya siku mbili fulani analifanya lile wazo. Labda ni kupika mandazi, labda kupika chapati au nini. Umejivuta mpaka mtu mwingine kaja kafanya. Kwa hiyo faida ya kufanya maamuzi ni kubwa kuliko ya kutokufanyaje? Kutokufanya maamuzi. Jifunze kuwa mtu wa kufanya nini? Maamuzi. Amua kwamba level niliyopo au stage niliyopo sio stage ambayo nilipo au level ninayotaka kuwepo. Nataka kupiga hatua. Alafu leo fanya nini? Maamuzi. Na ya mwisho, tabia ya mwisho, Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mimi hakuna kitu nakifanya maamuzi yoyote bila kutokumshirikisha Mungu. Hata katika kuanza biashara, nilipokuwa Moshi nilikuwa nafanya biashara ya kuuza bagia na nilikuwa pia nafuga nguruwe na mama, lakini nilipofika huku nimepata kazi sehemu nyingine, niliingia magotini na kumwambia Mungu, nifanyeje? Niendelee na bagia au nifanye nini? Na ndipo nikapata neema ya kujua kwamba nianze nini? Tambi. Na nashukuru Mungu kwa wale wanaozitumia, wananiambia ili ni kweli tunapenda kazi yako. Kweli tunapenda biashara yako. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu wa kumshirikisha Mungu. Jifunze kuwa mtu wa kufanyaje? Wa kumshirikisha Mungu. Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Neno la Mungu likuongoze, liwe taa yako katika kila unachofanya. Neno la Mungu linasema katika huyu mwanamke wa Mithali, taa yake haizimi. Taa ni nini? Neno la Mungu linasema kwamba neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Tunaposema kwamba taa ya huyu mwanamke wa Mithali 31 haizimi, maana yake ni kwamba huyu mwanamke ana neno linalomuongoza asubuhi, mchana na jioni. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini nimeika hii tabia hiyo ya mwisho? Kwa sababu sisi tunasali afu hatutaki kufanya hizi tabia nyingine zozote. Hatutaki kufanya maamuzi, hatutaki kuwa na ubora. Ukisikia semina ukajifunze, ujiongeze, kufanya vitu kama hivyo. Yaani tunataka, in short ni wavivu. Kwa hiyo tunajaribu kumweka Mungu kwamba Mungu ni natoa fungu la 10, utafungua mlango. Natoa sadaka malimbuko, utafungua. Yaani tunamweka Mungu, tunamtumia Mungu, lakini ukweli ni kwamba si Mungu. Mara nyingi ni uvivu unatusumbua. Kwa hiyo leo tufikie mahali ambapo tufanyeje? Mungu awepo na haya mengine yote tufanyeje? Tuyafanye. Na hitimisho ni kwamba swali la kujiuliza ni kwamba utapenda maisha yako yawe ya namna gani huko mbeleni? Hili ni swali ambalo nataka kila mtu akitoka hapa ajiulize. Tumesema kwamba sisi tunamtumikia Mungu na Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Tunataka tutoke utukufu hadi utukufu. Sasa jiulize, unataka maisha yako yawe ya namna gani huko mbeleni?